Ina maana mimi ninavyoongea nawe huko ndani naongea na wewe napaza sauti unisikie ama dharau? Naongea na wewe. Mimi ninavyoongea huko ndani wewe unisikii?
Nailo, my wife, why are you behaving in such a way? Hauwezi ukajitahidi katika maisha yako ukasema kwamba unanyenyekea mwanaume.
Hapo unafanya kitu gani?
Listen, I have a work to do here. That's why you can see I'm so busy. Na nimesha kushauri muda mwingi kwamba ukiwa na shida sio maswala ya just shouting. Shouting for what now? Calm down, we discuss.
Mimi sitaki kucalm down wala kudiscuss sijui kudinini mwenyewe. Ninachokitaka mimi hapo unipe hela.
Kama ni swala la hela, si uje kiustaarabu jamani.
Sasa mimi najiongesha ndani peke yangu, mzangu hapo upo busy unabofya bofya vitu vyako ambavyo si havieleweki.
I have a work to do here, you know. I am doing the work.
Mimi sitaki kujua. Give me money.
Lakini mama, listen.
Naomba hela, eh. Nipe hela mimi. Maana unaletea na saa tu hapa.
Don't worry.
Sasa hii hela gani mahela? Hii hela gani?
Hiyo ni shilingi 10,000.
Yaani 10,000 ina mimi inanisaidia nini?
10,000 Tanzanian shillings.
10,000 Tanzania shilling. Hii
Hey. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba hii shilingi 10,000 haikutoshi?
hainitoshi. So tena so unipe 10,000 tu. Nipe hela zaidi ya 10,000. Hiyo mimi 10,000 hainitoshi kwa chochote. Nataka unipe hela ambayo mimi itaweza kunikizia mahitaji yangu.
My dear, what you're doing, just you're provoking me.
Sio niletea habari zako za kujuana.
Ni kwa sababu kitu ambacho unatakiwa ukielewe, shilingi 10,000 kuna familia zingine anatafuta hata shilingi 1,000.
Ushasema familia zingine. Hii ni familia nyingine na hizo ni zingine. Kuna tofauti, kuna hapo kuna tofauti kwa hizo familia mbili.
Na it means 10,000 haikutoshi.
Hainitoshi, niongeze. Hii 10,000 naitoshi ngapi? Nikununulie mboga ukudi ukute nyama sijui manini maubwawa maugari manini. Hii inatosha nini?
Sasa
Yaani kama niacha hii 10,000 utakachokikuta ndani usiniulize. Sijui unanielewa. Kwanza hii 10,000 hainitoshi. Naomba hela.
please.
Yaani mimi sitaki kujua, mimi naomba hela mahela. Maana hapo unaniletea na sababu mahela. Unanipa hela, unaniongezea hela, hauniongezei.
Sasa hela ya nini jamani?
Tuheshimiane.
Kwa kunipiga mpaka unaanza kunipiga seti kweli?
Usinivuruge. Sitaki tuchenjiane. Tukapa faida ya majirani sitaki.
Unatakiwa uridhike jamani.
Niliziki kwa hiyo 10,000 yako ulionipa.
Sasa kila siku nakupa shilingi 10,000, kila siku shilingi 10,000. Sasa unaona shilingi
Leo nimevumilia, nimechoka. Ukiona leo nimekuomba hela nyingine, ujue hii 10,000 yako haitoshi. Nataka hela. Sio ndio unanisikia.
Listen.
Acha bwana nini? Nichukue hela. Usiniletee habari zako za kujua.
Nailo, my wife, listen.
Wewe.
Ndio muda wa kupigana search kweli?
Nataka unipe hela.
You have to behave well, my dear.
Nipe hela sasa. Mimi naongea wewe una kazi.
Please.
Ah, nipe hela sasa. Listen.
Nailo, my wife, you have to understand.
Niache.
Unatakiwa unielewe, eh? Katika maisha kama haya tukienda kihivi kivita jamani, hatutafika. You have to understand. Shilingi 10,000 inakutosha mama.
Alokuambia 10,000 mimi inanitosha ni nani? Mimi hii hela hainitoshi jamani, nielewe, hainitoshi. Au nataka nipige makelele kila majirani wote wasikie kwamba umenipa 10,000 hainitoshi.
Please, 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 please. Ninaomba isiwe hivyo. Don't behave in such a way. Listen your husband, I am ready to work for you ili uweze kupata chochote utakachokuwa unakihitaji. Lakini masuala ya kupigizana makelele sio hivyo. Naomba uelewe. Unakuta katika familia zingine mtu anatamani hata apate shilingi 1,000 ili aweze kujimudu.
Hizo ni familia zingine na sio familia yangu mimi. Sio unanielewa vizuri? Ile familia zingine na hii ni familia nyingine. Kwa hiyo hapo kuna tofauti baina ya familia mbili. Mimi sitaki maelezo, naomba unipe hela. Hii hichi 10,000 chako hichi mimi hakinitoshi. Tena nisikie he.
Please.
Please hiyo. Hem geuka bwana. Na hii buku kwa mfuko nyuma ili iweje? Hii buku kuleka mfuko wa nyuma ili iweje? Na hapo kwenye cha 10,000, hichi 10,000 kinanitosha nini?
Kwa hiyo unahitaji kwamba mume wako akiwa anatoka ndani hata shilingi 1,000 asiwe nayo mfukoni.
1,000 ya kazi gani? 1,000 ya nini?
Unajua mimi ndo ninaenda kufanya kazi, unajua.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hata nikienda njiani nisipate hata hela ya kunywa maji, si ndio hivyo?
Ukifika kazini watakupa hela ya kunywa maji. Hii yenyewe hii 11,000 hii hainitoshi kwa chochote. Kwa yaani utakachokikuta hapa nyumbani kwako usije ukanywa, usije ukanywa mboga hii. Sitaki maswala ya kijinga.
Ila calm down.
Ah, usinishike bana. Calm down hiyo. Kama unaenda kazini nenda.
Hata hauwezi ukanipa hata baraka mume wako kama ninavyotoka. Yaani tu iwe swala la hela tu.
Baraka jina hilo, nenda kama wewe kama unaenda kazini nenda. Maana mimi bosha nichanganya hela gani unaniachia mimi sasa hivi asubuhi. Niache mahela, wewe kama unaondoka ondoka. Unaongea. Kiasi nini unasogea 11,000, 11,000 nayo katika hizo nayo. Jamani hela mtu machola mtu mzima na wewe umechola 11,000. Nataka nifungia mlango wangu usiniletee habari zako ambazo sizielewi hapa. Hela. Kwanza naona nipotezea muda sasa hivi hapo simu yangu kaita mambo yangu hajaenda.